Wagwan, wagwan, wagwan wadau, watu wangu wa Milembe, watu wangu wa kila pahali, watu wa Terere, watu wa Mugaguno, watu wa yani sijui nisemaje, watu yani tribe zote msee wenye mnanisupport, I love you so much. Like I appreciate what I'm seeing on YouTube, growing limit limit na polepole ndo ambapo tuna grow. So msee, hakuna kitu poa kama kuwa na family mazee. If your family inakupenda, if your family ndio inakusupport kitu unafanya, that is something very good, supporting your passion. Hey, wewe kuwa na familia unaikusupport kitu unafanya, wa wa wa, wewe hata wewe si mtoto wa hiyo familia, enda utafute familia yako, toka toka toka, enda utafute familia yako. So wadau, so I have a story which I want to tell you ambayo ilifanyika pale 2014 Nakuru. Na usishangae kwa naletea story za Nakuru sana because Nakuru kuna story mingi, kuna story mob nafaa niwachapie sana. Story ziko kibao zina cook. So hii kitu ni moto kama kuni za ushago zinachemsha kitheri. Sasa hii ni kitheri tunaichemsha ikuwe moto na tuikule hii story riba teketeke. So there was a gang, kulikuwa na gang ya wasee waizi sasa. It was called Gang 47. So this Gang 47 ilikuwa imezoea msee kupora wasee kila pahali pale wanaenda, inapora hii boma, inapora hii boma, inapora hii boma, inapora. So ilikuwa ni kama ile ni game wanacheza, like hiyo kuiba ilikuwa tu kama ni game wamezoea, sasa inakuwa tu ka game. So they didn't know like they will yani wata end in a very pabaya sasa. So a certain night they went to a family ambayo inakuwa inaitwa Njoro family. So this Njoro family alikuwa na bibi yake, alikuwa na watoto wake, then alikuwa na mfanyikazi. So this Njoro was a rich man in a small village hapo Nakuru. So alikuwa na posho mill hapo mbele. So yeye alikuwa na posho mill hapo mbele, alikuwa na anauza cereal. Then hapo yani it was near, biashara yake was near around his house. So posho mill ilikuwa mbele, then nyumba yake ilikuwa huko nyuma. So these guys wana huyu msee ni kaa na do nacheki na ni msee alikuwa na mashamba mingi sasa. So gang walisoma wase wakajua wase wako na do. So mzae Njoro one day akapiga kazi yake vizuri, piga kazi na mke wake nini, mke wake alikuwa anaitwa Mary. So Mary sasa alikuwa anaitwa Mary Wanjiku. Sasa Wanjiku yeye akapiga kazi na Njoro vizuri, wakapiga kazi hiyo day, wakafunga kazi vizuri. So there was like kulikuwa na oh, hizi ilikuwa shaanza ku monitor sasa, wana monetize yani, nashiki they are monetizing the area, they monetizing Mr. Njoro, time anafunga, time anafungua, time ako busy na time ako busy. Hey, siku ikafika mtu wangu, siku ikafika mtu wangu. Sasa hapa ndo story inakuja, usitoke na usibanduke. So siku ikafika, jamaa mzee Njoro mazee akafunga posho mill yake, sori yake, kaingia kwenye wakaenda kwao msee, wakaanza kuprepare the supper nini kila kitu. So mfanyikazi wao akaprepare kila kitu, the boy the mtoto wao alikuwa anaitwa Mungai, afu na msichana wao alikuwa anaitwa, kuna jina hapa, alikuwa anaitwa Wangari. So it was a Kikuyu family in short. So waweza wakuja waka time like kila kitu iko settle, yani watu kwa area wako settle, like always walikuwa wanaogopa msi, ilikuwa wanakuja tu vile wanataka. Wakati time ikafika saa 4 usiku, kama family imetulia, shakula supper, imetulia, wanawatch TV. So ukakuja kuna vile hizo wanabomanga mlango pap pap pap, wakaingia kuingia akapata wazae msee wako ndani mazee na watoto wao na housemaid na bibi yake, kila mtu. Njoro alishtuka sana, like Njoro alishtuka sana kupata wezi ndani yake. Like it was a very bad scene because yani waizi hao msee, ilikuwa the guy, the big guy ambako ilikuwa anakuwa anaongoza, ilikuwa anaongoza hiyo gang, ilikuwa inaitwa Wafula. So Wafula was the ilikuwa msee mbigi kwa hiyo gang, yeye ndiye alikuwa na control the gang. Then alikuwa na three members sasa. Au three members sasa ndio anamfuata kitu anasema wanamfuata. So the other guy ilikuwa like they were just there like focusing kitu wanafanya, wamekuja kufanya. So jamaa akapata wanawatch TV, Kwambia kila mtu chini. Wa sekunde 2 ijafika, kila mtu chini. Njoro, Wanjiku bibi yake, mfanyikazi, wote watoto wake chini. TV kazimwa. Mbona mnaangalia TV sahi? Eh, sahi nafaa mnalala. Mnafanya nini sahi? Mnajua mnatuharibia sherehe zetu hapa hivi. Nafaa hii time tunaingia kama mmelala, tunawapora vizuri na tunatoka. So hivyo ndo Wafula alikuwa anasema. Like Wafula was a very tough guy. Like anaongea tu, akipiga piga tu kila kitu. Like hata kuku ilipita akaipiga. Like paka iko hapo anaikanyaga. So like he was a very tough guy. So jamaa wakaambia walale chini kila msee, kazima TV. Ah, jamaa akakaa kwa sofa ya mzae akawa anakaa, akakaa hapo hivyo. Kaanza sasa kuuliza maswali. Leteni pesa. Leteni pesa ambayo mmesave kwa hiyo posho mill. Kwanza mwanze. Nataka pesa. Anything valuable tunataka mniletee hapo hivyo. Jamaa akasema, ah, hadi sina haraka. Tunapora mpaka asubuhi hapa hivi, tunatoka hapa asubuhi. So it was a area ambayo kulikuwa na, it was so safe, so hakuna msee angeshuku like kuna robbery inafanyika hapo hivyo. Unaona? So jamaa akasema, Wafula akasema, we are robbing mpaka asubuhi hapa because hatuna tension yote hapa hivi. Hakuna kitu tunaogopa. Sisi ni wale 47 gang. So 47 gang was a very good gang, but like it was very good, but it was so funny and like ilikuwa ni kama hawaelewani vizuri. So sasa Wafula was busy doing some shit. Like yeye anagonga tu kila mtu, anagonga Njoro na pistol ya bunduki ile humbu, yani pistol, unajua kupigwa na pistol hivi kwa kichwa hivi, unageuza hivi na unaipigwa kwa kichwa, like it was so funny. Like anatishia, like kwa sababu anatishia, anashika mzae, anamkaa, anataka kumcock, leta pesa. So mzae anasema mimi sina pesa, bring any money ambayo uko nayo. Ah, hao wengine huku, hao wengine wawili, kulikuwa sawa wawili wanasumbua pia huku, wanaangalia, wameambiwa enda kwa room, enda waangalie kitu yenye iko walete. So wameenda kuangalia kitu yenye iko kwa room walete. Wanapata mahindi gunia, wanawaambia kuna mahindi gunia 3, kuna mahindi gunia 20 huku, kuna maharagwe, kuna mayai tray 20, like kuna kila kitu. So ukijua hizo walikuwa funny, waizi walikuwa wamekuja na pick up inje, walijua hapo tunakuja kucollect, tunakuja kusanya, tuko tumeingia supermarket. So wanakaa mkusanya na wanakaa mteketeke. So sa like kila mtu sasa akaamua sasa kila mtu afungiwe kivyake, like haya, au huyo housemaid akaenda akafungwa kwa room fulani, huyo Njoro na bibi yake wakabaki hapo, hao watoto wakaenda wakafungwa kwa room yao. Sasa wabaki tu sasa ukiulizwa maswali sasa. Yeah, I want everything ambayo mko hapo kwa nyumba. Like hiyo TV tunabeba, kila kitu tunabeba. Mzae Njoro anasema mzee, msichukue yote, mtanianzisha zero. Mzee anasema shut up, what are you talking? When I'm talking, shut up. Wafula sasa kwa anaongea ile accent ya Kiluhya sasa. Nikiongea mnanyamaza hako. Sitaki kusikia ko hii sauti, nitapiga mtu risasi nikate panga panga. Nikate panga panga, nikule nyama zetu. Sasa msee alikuwa na threat sana mbaya sana. So udem sasa story ndio hii sasa, story hii sasa ndio story sasa inakuja sasa tamu ambayo ni bamba sasa. Sasa udem house help ilikuwa amefungwa kwa room yao. Sasa jamaa, kulikuwa na jamaa anaitwa sasa, alikuwa anaitwa Peter. Peter wa Bomba. Sasa ilikuwa huyu mwingine anaitwa wa Bomba. Sasa hii gang ilikuwa wasi watu wa Luhya. Nacheki. Huyu sasa Peter wa Bomba akaenda akacheki huyu house help kwa nyumba ako aje. Akaenda akafungua room akapata housemaid huwa wamemfunga huyo house help. So house help mfanyikazi huyu akawa ametulia hapo hivyo. Ah, jamaa, jamani, jamaa ilikuwa hajamuona huyo house help manze. Jamaa kufungua huyo mfanyikazi uso, unajua kwa mafuniko uso wasiuone. Kufunua uso. Unacheki jamaa ali fall in love for the first sight. Jamaa he fall, yani mwizi ali fall in love the first sight. Like ako ajai fall in love vibaya sana. Like msee aliona kama this is my wife, I think. Dear more, dear more, like this is my wife. We never knew like a thief can fall in love in a robbery. Oh, can a thief fall in love in a robbery? It was a miracle. So it was a miracle to Wabomba, Peter Wabomba.
Peter Wabomba fall in love ina. So jamaa akamchekia udem mazee. Akamwambia, "Hey, mambo." Dem akajibu, "Poa." "Unaitwa nani?" Ambaye anaitwa Wangari. Wa! Dem akamwambia, "Unaitwa Wangari. You have a nice name." So akawa anaitwa Purity Wangari. Akamwambia, "My name is Purity Wangari." Hiyo sasa jamaa like was so damn like akaanza kumtreat ile pesa. Unajua maboy akipata dem anamtreat poa, akamfungua hiyo kama ya amefunga, akamwambia, "Amka ukae kwa kitanda, relax, usijali." Jamaa akasema, unacheki jamaa anapiga kelele kule ndani la Wafula. Ule jamaa anakuwa tu mjinga, akona ujinga tu, like msee ako majuu, yaani anapenda kuharibu tu. Sasa sisi hatuna otherwise tutafanyaje, because hii ni kitu ambayo tuna survive nayo. Sasa jamaa akaanza kumtreat manze, akaanza kutreat tu dem poa manze, akamtreat poa. Jamaa akamwambia like, "Unatoka wapi? Like hapo wewe ni nani hapa?" Ambia, "Mimi ni house help, nafanya tu kazi kwa Mr. Njoro hapa hivyo, naandika kazi." Jamaa akamwambia, "For real, mtoto mrembo kama unafanya kazi kama hii?" Jamaa mdem akasema ni life, because of life ndio maana nafanya kazi kama hii. Teke teke. Sasa boy, sasa Wabomba akamwambia, "Can I have your number?" Dem akamwambia, "Mimi sina simu, si umechukua simu yangu? Simu yangu si iko huko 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 Wafula alichukua." Jamaa Wabomba teketeke ambia, "Tulia chini nikakuchukulia simu." Wabomba teketeke, jamaa akaenda akachukua simu. Akachukua simu ya huyu demu Wangari, akamletea teketeke, akamwambia, "Chukua, can I have your number?" Akadial namba yake akampea, akamwambia, "Anything you need for me tukitoka hapa, just call me. I just want to meet you." Jamaa amepagwa na mapenzi, baba amepagwa na mapenzi, ajui kitu inaweza happen. Like alimpea tenje, ajui next inaweza happen nini, akasetiwa. Jamaa akaanza kujieleza, dem akampea namba yake aonyeshe kama dem pia ako serious. Jamaa yeye akaanza kujifungua, aonyeshe Wabomba kama like yeye pia ametaka. Ndio kumbe dem alikuwa na plan zake. Nayo dem akadial *11. Hey, 99. Pigia mapolisi mzee. Sasa kupiga kuvali call, akaambia Wabomba aregeshe simu huko ndio Wafula asilete shida, akaregesha. Hey, kuregesha. Sasa vile Wabomba anaongea, like mapolisi wanasikia vile wanaongea. Like anaongea sauti, like anacock mabunduki kila wakati, anapiga vitu, anapiga mnjoro kila wakati, mahedi nini. Like, hey, like it was so hurtful vile kwa inaendelea. Within a minute, within a minute msee, hata ikuisha 10 seconds, mapolisi teketeke, makarao ndani ya nyumba. Boom! Kila mtu chini. Sisi ndio polisi kutoka wapi? Unajua introduce wanatu nini? Sisi ndio polisi, kila mtu chini. Wafula chini, kila mtu chini. Jamaa sasa tuko Wafula, kila mtu chini. Jamaa akalala chini, ama magai wawili pia chini. Jamaa Njoro akaamka, wakaenda kuonyesha watoto wao pale wako, wakafungulia kila kitu. Sasa jamaa huyu Wabomba na Wangari, Purity Wangari wako kwa room. Wabomba hajui nini inaendelea. Yeye amepagawa, ame fall in love vibaya sana. Sasa hajui kitu inaendelea. Jamaa yeye akaenda. Sasa wakaenda kwa room. Jamaa akapata, mapolisi wakapata Wabomba mazee. He. Pata Wabomba msee amefall in love, amechiza hata amejisahau. Akaambiwa kila chini, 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 or I will shoot you. We are police. Hey, Wabomba mazee alikuwa shocked. Ndaka akili kapige. Asema wa, the phone did all thing. The phone did all thing. Jamaa wakatekwa, mapolisi nini, wakafungwa pingu wa jamaa 47 gang walikuwa wasee wanne, wakafungwa pingu, jamaa teketeke kwa gari, wa paka kwa polisi, kwa jela msee. Hey, like this was a fun story ambayo ili happen kule Nakuru 2014. Like how can a thief just fall in love in a robbery? Like this is a love, ilinifunza mahali because nilijua kumbe feelings inaweza control emotional. So it was story happen like, I have nothing to say, but wewe sikiza story, uniambie hapo comment section, like how do you feel about this story, and continue subscribing for more stories ambayo inacome. Much love, inshallah mazee.